Thank you guys. Welcome back to this sermon. Ya kwamba leo ningependa tukaweze kuzungumzia kumshukuru Mungu. Giving thanks to the Lord. Ya kwamba na kumwabudu. Ile hali ya kuonyesha Mungu ya kwamba ni yeye peke yake, ni yeye mkuu na ni yeye ambaye ametenda juu ya maisha yako. Ya kwamba ningependa kukuuliza swali ambalo utalijijibu wewe mwenyewe. Ya kwamba ni lini ambao umewahi mbele za Mungu useme tu leo ninataka tu kushukuru Mungu, ninataka tu niambie Mungu asante for everything you have done into my life, ya kwamba kama sio wewe, ya kwamba singekuwa hapa na hapa. Kila ambacho kinahuzunisha is that watu wengi tunanung'unika mbele za Mungu, na ndiposa yale maombi ambayo tumekuwa tukiomba hayajajibiwa. Why? Tunanung'unika ya kwamba oh, Mungu hujanifanyia ABCD, hujanifanyia nini, hujanifanyia nini. Lakini kumbuka, ni kweli haujafanyiwa kitu, lakini kumbuka the same same moment ambao unanung'unika, wewe ni mzima. Kuna mtu mahali anatamani tu hiyo uzima, hiyo uhai ambao uko nayo. Mwili wako haumi, kila kitu Mungu amekuwezesha, lakini kile ambacho umekosa tu leo maybe ni pesa ya sukari, pesa ya unga, but we are still complaining before the Lord. Na mtazamaji wangu, Mungu hapendi mtu wa kunung'unika. Mungu anapenda yule mtu ambaye anakumbuka yale ambayo amemtendea na kutoa shukurani na kunyenyekea na kumwabudu Mungu, then atazidi kutenda mengine makuu katika maisha yako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, tafadhali tuwe watu wa kushukuru. Wengi hata huwa naona katika yale maisha tunaishi, kuna watoto wanazidi tu kunung'unika dhidi ya wazazi wao. Mzazi alikuzaa, imagine mama alikubeba miezi 9, akakuvumilia, ukamfanyia uchafu wote, akakuvumilia, akakupeleka shule hadi pale ambapo ulifika. That is enough. Wacha kusema oh, sijui ninapitia haya juu baba hakunipeleka high school, sijui hakunipeleka university, sijui. Kumbuka kuna watu mlisoma na wao walienda university, wengine wamekufa, wengine hawako, lakini wewe haukufika pale na uko vile ulivyo. Shukuru, shukuru Mungu, shukuru hao wazazi, because wangekuwa wazazi wabaya wangekufukuza, hawangekulea. Ni watoto wangapi tunaona wakirandaranda wako na wazazi, but mzazi hajali, lakini wewe mzazi wako alikujali akakulea hadi pale ambapo umefikia. The same to God. Wengi tunanung'unika, lakini tumesahau yale mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Ni kweli ungependa uwe na kazi mzuri, uwe unaishi nyumba mzuri iliyo na maji, iliyo na everything, lakini kumbuka kuna mtu anaishi pale na kuna vitu wewe uko navyo, labda hana afya, wewe uko na afya. Mwingine ako pale ni sawa, ako kwa nyumba mzuri nini, but ako na kansa, kila wakati anakimbia India, lakini wewe uko vile ulivyo, Mungu amekuhifadhi. Guys, let us give thanks to the Lord. Wacha tumshukuru Mungu. Kwa hivyo nitasoma pale Zaburi 95 1 hadi 3. Psalms chapter 95 verse 1 to 3. Inasema, njooni tumwimbie Bwana. Huyu, kumbuka huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi ambaye anasema maneno haya. Na anasema njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Ya kwamba swali ni je, ni lini ambalo wewe ulimwimbia Mungu, ulitoa shukurani? Kuimba is like unatoa maneno sifa katika hali ya mtiririko, ukiambia Mungu asante, umenifanyia A, B, C, D, umenipa uhai, nimelala nimeamuka, umenipa familia, umenipa watoto wengi. Tafadhali, maybe you are a man una watch. Kuna watu ndio Mungu ametupa wake, lakini badala ya kushukuru Mungu kwa yule mtu ambao umepewa, unaendelea kunung'unika. Oh, Mungu umenipa huyu ako hivi. Ni sawa, every human being, kila mwanadamu ako na udhaifu, Kwa hivyo shukuru Mungu kwa yule mtu ambaye amekupa, then muambie, ambia Mungu tafadhali badilisha hali. Naye Mungu ako na uwezo. Mungu ako na uwezo. Now, Daudi anatusii ya kwamba tuje ili ya kwamba tukaweze kumwimbia Mungu, tukaweze ya kwamba kutoa shangwe, ya kwamba tukaweze ya kwamba tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Mwamba wetu uko kwa Mungu, na tunapomwamini Mungu atatenda mambo makubwa. Na unapomshukuru Mungu, mtu wa Mungu, na kuhakikishia atatenda mengine mengi. Biblia inasema tuje mbele zake kwa shukurani. Underline the word shukurani. Tuje mbele zake kwa shukurani. Kwa hivyo toa hiyo kunung'unika yenye umekuwa ukinung'unika, weka shukurani. Uone kile ambacho Mungu atatenda. Yaani you come to God, unatoa maneno mazuri. Ambia Mungu hakuna yoyote aliye kama wewe. Ningependa tubadilishe vile ambavyo tumekuwa tukiomba. Tuache hiyo kulia. Wengi tunalia, tunapigia Mungu kelele. Tunanung'unika. Imagine mtoto wako anakuja kwako anataka kitu, lakini badala aseme kila ambaye anataka, analia. Unamuuliza nyamaza, uniambie, analia. Will you help? Hata utashikwa na hasira, utamfukuza. The same to God. Wengi wa mama, wazee, vijana tumekuja kwa Mungu tukilia, hatuongei, hatumwambie Mungu chenye tunataka. Nao Mungu akituangalia na kasirika. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Na Yesu akaangalia wanafunzi wake, akaona vile ambavyo wanaomba hawaombi vizuri, akawafunza kuomba. Kwa hivyo kama haujui kuomba, tafadhali listen to this message ya kwamba tusiwe watu wa kulia tu mbele za Mungu, yani tunatoa tu machozi yenye haina maana. Kitu ya kwanza ukienda mbele za Mungu, humble yourself, nyenyekea. Eh? Jiasilishe kwa Mungu. Hmm? Kama inawezekana inua mikono juu, kama inawezekana piga magoti, nyenyekea. Leave alone everything that you are passing through. Ambia Mungu ni wewe peke yako ambao ninahitaji katika maisha yangu. Na unaanza kumsifu ukimwambia yale matendo makubwa ambayo ametenda before mwambie kile ambacho unataka fanya nini akufanyie. Ya kwamba tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Tumfanyie shangwe, sio tunung'unike na kulia. Tatu inasema kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Kwa hivyo hata kama utanung'unika mbele za Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu atapoteza. Hata kama utasema oh, Mungu asijue ako hivi, hakuna. Nakumbuka wakati wewe unanung'unika huku, kuna mtu mahali anashukuru Mungu, na yule mtu ako chini hata kukuliko, lakini bado anashukuru na Mungu anaendelea kumtendea mengine makubwa. So please guys, let us stop what we have been doing. Tukisema tunaomba makanisani, watu ni kelele tu, kwa manyumba watu ni kelele tu. And imagine the Bible says, ukitaka kuomba ingia katika chumba chako, funga, ongea na baba yako. But some of us tunapiga kelele, tunakuwa kikwazo kwa watu wengine, ati ninaomba. Hiyo ni kelele mbele za Mungu. So guys, tafadhali, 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 tukienda mbele za Mungu tujue vile ambavyo tunaenda mbele za Mungu. Na nimekuambia unaenda kwa kumwabudu, kwa kumshukuru, kwa kumwambia ni yeye peke yake, naye Mungu atawabariki. Kwa hivyo I love you so much. Wacha Mungu awainue.